Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha wote katika darasa la maisha mapya, kwamba tunachojifunza katika darasa hili tunamaanisha maisha mapya. Darasa lililopita tulijifunza juu ya hatua tatu za msingi kuhusu asili ya maisha mapya, kwamba maisha mapya yana hatua, yana mahali yanakoanzia kisha yanaenda mbele. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya maisha mapya, lazima uelewe kwamba tunazungumzia habari ya jambo jipya. Maisha mapya kwa sababu gani? Kwa sababu ni maisha mapya kila siku. Mapya kila siku ndio inayozalisha milele. Kwa hiyo tukizungumzia maisha mapya, maana yake tunazungumzia kwa habari ya maisha ya milele. Na kwa msingi huo, maana yake ni kwamba tunapojifunza elimu ya maisha mapya, maana yake tunamaanisha elimu ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu kila ufalme una elimu yake. Hata tunapoishi katika ulimwengu huu, kila nchi ina elimu ambayo inaitumia hiyo elimu kuwajenga watu wake. Kwa hiyo na ufalme wa Mungu una elimu yake ambayo kazi yake ni kuwajenga wale wote waliozaliwa katika huo ufalme, kwa sababu ili uwe na haki ya kuitwa Mtanzania, haki ya msingi ni kuzaliwa Tanzania. Na ili uwe na haki ya kuitwa mwana wa Mungu, haki ya msingi ni kuzaliwa katika ufalme wa Mungu. Somo ile Mathayo 13:52 inaonesha kwamba kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni, maana yake ufalme wa mbinguni una elimu yake, na hiyo elimu ni kwa ajili ya wale wote waliozaliwa katika huo ufalme, kama ilivyo katika nchi kwamba wote waliozaliwa katika nchi hujifunza elimu ya hiyo nchi. Kadhalika na wote waliozaliwa katika ufalme wa mbinguni hujifunza elimu ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kipindi cha Jumapili iliyopita tuliangalia hatua tatu za msingi kuhusu maisha mapya. Tukasema kwamba hatua ya kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Unapozaliwa, kuzaliwa inakupa haki ya kuitwa mwana wa mahali ulikozaliwa. Na kuzaliwa inakupa asili, kwa maana ya mwanzo. Tunapozungumzia asili tunamaanisha mwanzo. Kwa hiyo kila kilichozaliwa kina sifa ya kuwa na mwanzo. Ule mwanzo ndio hujulikana kama asili. Kwa tunapozungumzia kwa habari ya asili, maana yake sasa kile kinachoonekana kwangu kinaakisi asili ninayoiishi. Maana yake ni kwamba ukishazungumza habari ya asili, maana yake unakuwa hauna maisha yako mwenyewe, bali ya asili iliyokubeba. Ile asili iliyokubeba ndio ambayo wewe unakuwa unaonyesha tu ule muonekano wa hiyo asili. Kwa mfano tunazungumzia habari ya kuzaliwa, ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, ukishazaliwa inakupa mwana. Ile mwana inakupa asili. Maanake muonekano utakaoonekana kwangu utaonyesha ule mwanzo ambao mimi nimetokana nao. Kwa hiyo tunapoitwa wana wa Mungu, hatuitwi wana wa Mungu kwa sababu imeandikwa. Tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu tumezaliwa na yeye. Tunamuita Mungu Baba kwa kuwa ametuzaa mara ya pili kwa neno lake lenye uzima linalodumu hata milele. Kumbuka kabisa kwamba kumuita Mungu Baba kwa maandiko Hakuna manufaa yoyote wala hakuna jambo lolote ambalo unaweza ukasema linakujenga, kwa sababu kusoma maandiko hakukupi maisha ya kilichosemwa, ila unapojifunza elimu ya hicho kilichoandikwa ndipo unapoelewa hata kile kilichoandikwa kimemaanisha nini. Kwa kifupi ni kwamba unapozaliwa mara ya pili, kuzaliwa inakuwa hatua ya kwanza. Hatua ya pili inakuwa ni mwana, yaani ukizaliwa, aliyezaliwa ni mwana. Na hatua ya tatu, huyo mwana anaonyesha asili ya aliyemzaa. Kwa hiyo katika ufalme wa mbinguni tunapozungumzia habari ya hatua tatu za msingi kuhusu asili ya maisha mapya, tunazungumza kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili, alafu ile kuzaliwa mara ya pili inakupa mwana, unaitwa mwana wa Mungu, na ile mwana inaakisi asili ya aliyekuzaa, ambayo asili ile hujulikana kama nuru, yaani ule muonekano wa ulikozaliwa unaonekana kwako katika namna ya nuru. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapokuwa tumezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba sasa tunaitwa wana wa Mungu, kwa maana ya utaitwa mwana wa aliyekuzaa. Sasa leo tutaangalia vitu vichache tena baada ya hizi hatua tatu za msingi. Tutarudi kidogo kwenye uumbaji, alafu tutaangalia uumbaji kwa maana ya sura na mfano wa Mungu. Sura na mfano wa Mungu. Sasa na jambo la muhimu sana ambalo nataka tujifunze leo, ambalo limekuwa na maswali mengi na mkanganyiko ambao unasababisha watu wasielewe haswa maana ya kile ambacho Mungu alikusudia tukielewe tangu mwanzo. Na tunapozungumzia uumbaji, kwanza uelewe msingi wa maisha umejengwa katika maeneo mawili ya msingi. Yaani ule mwanzo kabisa kuna muumbaji na kuna uumbaji. Mwanzo wa uumbaji ni muumbaji mwenyewe, maana yake ni Mungu, na kila kilichoumbwa ni matokeo ya Mungu alichosema kikawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakuna kiumbe kisichojulikana mbele zake, hakuna. Na kama alisema ikawa, maana yake ni kwamba kila kiumbe kina namna yake kwa Mungu. Kila kilichoumbwa kina namna yake kwa Mungu, na ile namna yake ndiyo ambayo husababisha sasa yale maisha endelevu kati ya muumbaji na alichoumba, kati ya muumbaji na alichoumba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lile neno la Mungu ambalo alilitamka viumbe vikatokea. Kwa mfano, Mungu alipotuumba sisi kwa sura na kwa mfano wake, maana yake ni kwamba ule mwanzo wetu ndio huo huo mwisho wetu. Kwa hiyo lile neno ambalo Mungu alisema nikawa, Lile neno ambalo Mungu alisema ukawa. Hilo neno ndilo ambalo siku zote Mungu huliangalia ili apate kulitimiza. Narudia tena, mwanzo kabisa ni muumbaji, alafu akaumba. Kwa hiyo mambo mawili ya msingi unasababisha ule mwanzo. Ule mwanzo umetokana na muumbaji akaumba. Kwa hiyo uumbaji ukawa ni matokeo ya muumbaji, kazi ya muumbaji, kazi ya Mungu. Sasa ule uumbaji maana yake ni kwamba Mungu alisema ikawa. Kwa hiyo lile neno alilolisema ikawa ndilo Mungu huliangalia, kwa sababu lile neno limebeba mwanzo na mwisho wa hayo maisha ya mtu. Sasa nizungumzie mtu zaidi kwa sababu ndiko tunakojifunza. Tuache viumbe vingine, twende kwenye mtu. Anasema maana yake ni kwamba Mungu alipoumba, aliumba kwa sura na kwa mfano wake. Maana yake sisi ni matokeo ya muumbaji, tumebeba asili ya muumbaji. Sasa ile namna yetu ya kuumbwa ni neno. Mungu alisema tukawa. Lile neno ambalo Mungu alisema ukawa, lile neno, umesikiliza vizuri sana. Lile neno maana yake ile pumzi ambayo alipuliza, kama ilivyoandikwa kwenye maandiko, lakini kwa kawaida ni maana yake alisema ukawa. Ile namna ya lile neno ndio imebeba kila kitu kinachoitwa mimi, mwanzo mpaka mwisho wa maisha yangu. Kwa hiyo maisha yangu na Mungu anayapata kwenye lile neno. Mungu hawezi kuyapata maisha yangu hapa nilipo sasa, kwa maana ya siku ya leo. Maisha ya Mungu kwangu anayapata kwenye lile neno ambalo alilisema nikawa. Lile neno ambalo Mungu alisema nikawa, hilo neno ndilo analoliangalia siku zote apate kulitimiza. Kwa hiyo maana yake lile neno ni hai. Kama ni hai, ni endelevu. Chochote kilicho hai maana yake kina endelevu, kinaendelea mbele. Kuendelea kwake mbele maana yake kinazidi kutoa kila kilichoko ndani ya lile neno, kinazidi kutoka kwa wakati. Sasa maana yake ni kwamba lile neno ambalo Mungu alisema ukawa, neno hilo ndilo ambalo Mungu huliangalia ili apate kulitimiza. Maana yake ni kwamba kila mtu ni matokeo ya neno ambalo Mungu alisema ukawa. Ile pumzi, sio kwamba Mungu alipuliza pumzi kama tunavyofikiri katika maisha ya kawaida kwamba Mungu atapuliza pumzi. Hapana. Pumzi maana yake usemi, neno, tamko. Hata hapo ulipo unaweza ukafanya zoezi tu ukajaribu kuongea, utagundua kwamba kumbe huwezi kuongea kwa kuvuta hewa. Maana yake lazima uongee kwa kutoa hewa, yani kwa kutoa pumzi. Huwezi tu kuongea kwa kuvute hewa alafu ndio huo umeongea. No. Nataka kuongea maana yake lazima utoe hewa, maana yake lile neno linatoka katika mfumo wa pumzi. Sasa ile pumzi inatafsiriwa katika kile kinachosikika.
Inajulikana kwamba hii pumzi imebeba ujumbe gani. Kwa maana yake sasa ile pumzi ile ni neno ambalo Mungu alilisema nikawa. Kwa siku zote za maisha yangu Mungu ataliangalia lile neno apate kulitimiza. Na ndio maana Yesu alisema hivi, sisi tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, yeye atatupa. Sasa unajiuliza, mapenzi ya Mungu ni nini? Yesu akatufundisha kuomba, tuombe kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Maanake sisi ni matokeo ya muumbaji, ni matokeo ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya sisi, hatuna mapenzi yetu wenyewe, bali mapenzi ya aliyetuumba. Aliyetuumba alituumba kwa neno lake. Kwa hiyo yale mapenzi yake, yale mapenzi ya kutuumba anayapata kwenye neno lake. Kwa hiyo anapotaka kufanya jambo lolote hawezi kwenda nje ya mapenzi yake. Nje ya mapenzi yake kwa maana ya jinsi nilivyoumbwa, jinsi ulivyoumbwa. Maana yake ni kwamba kama tuko watu 10 alafu wote tunaomba maombi ya aina moja, ile namna ya Mungu kujibu, hajibu moja kwa moja kile tunachoomba. Mungu anajibu kwa neno lake, kwa kuliangalia neno lake apate kulitimiza. Kama analiangalia neno lake apate kulitimiza, sasa unajiuliza kila siku, ni neno gani hilo ambalo Mungu huwa analiangalia? Ile limekuwa swali la watu wengi sana. Mungu anaishi mapenzi yake kwangu, hayo mapenzi ni yapi? Yesu ametufundisha kuomba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Hayo mapenzi ni yapi? Hilo neno ni lipi? Hicho ndio hicho ambacho tunakiangalia siku ya leo, kwamba amesema tukiomba sawa sawa na neno lake, sawa sawa na mapenzi yake, tukiomba sawa sawa na mapenzi yake. Maanake mapenzi yake, mapenzi ya Mungu kwetu yanapatikana wapi? Yanapatikana kwenye neno lake. Lipi? Lile alilolisema nikawa, lile alilolisema ukawa. Maanake sasa unapopata neema ya kujitambua katika ile namna ambayo Mungu alikuumba, alisema ukawa, maanake lile neno ndilo ambalo limebeba mapenzi ya Mungu kwako. Kwa hiyo ukiomba sawasawa na mapenzi yake, yaani ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, anasema utapewa. Na akasema mahali pengine kwamba tunaomba kwa tamaa zetu, ndio maana hatupewi. Yaani maana yake unaomba nje ya maisha yako. Kama mti wa embe, unaongea habari ya nje ya maisha yake, unaongea habari za mchungwa. Hakutaka kitokee kitu pale kwenye mwembe, kwa sababu ule mwembe asili yake ni embe. Kwa hiyo hauwezi kuzungumza habari ya mchungwa ukaingia kwenye embe. Sasa huduma yoyote unayotaka kuitoa lazima uitoe kulingana na asili ya huo mmea, kwamba huu mmea ni nini, huu ni mchungwa. Kwa hiyo kama una shida, dawa yake ni hii, mbolea ni hii, maji ni haya, kulingana na ulivyo, sawa sawa na ulivyoumbwa. Sasa tunapokuwa tunaishi maisha na Mungu, sasa ile namna yetu ya kuumbwa, kwa sababu ile ndio pumzi ya Mungu kwetu, maanake neno la Mungu kwetu, lile neno ndilo Mungu huliangalia siku zote apate kulitimiza hilo neno.
Ndilo ambalo Mungu huliangalia apate kulitimiza. Na lile neno, narudia tena, ni hai na ni endelevu. Kwa hiyo maana yake yale maisha yetu na Mungu siku zote, yale maisha yetu na Mungu hayawezi kwenda nje ya neno lake. Maana yake hayawezi kwenda nje ya mapenzi yake, yakawa ni maisha yetu na Mungu. Siku zote Mungu huliangalia neno lake apate kulitimiza. Lipi? Lile ambalo alisema ukawa, yani ukaumbwa. Lile neno alilolisema ukaumbwa, yani maana ile namna ya kuumbwa kwako au ile namna ya kuumbwa kwangu ndiyo ambayo siku zote Mungu huiangalia. Huangalia hilo neno apate kulitimiza. Nje ya hapo maana yake umetoka nje. Toka nje ya ile namna yako kwa Mungu, kwa maana ya neno lake, maana yake umetoka nje ya mapenzi yake. Kama umetoka nje ya mapenzi yake, maana yake ule uhusiano wako na Mungu unakuwa haupatikani, kwa sababu Mungu anatupata kupitia neno lake, na sisi tunapoishi ile sababu ya kuumbwa kwetu, maana yake yale maisha yetu na Mungu yanakuwa yako sawasawa, kwa sababu yeye huliangalia neno lake na sisi ni neno lake, tunaishi neno lake, tunaishi mapenzi yake. Kwa hiyo ile namna ya Mungu kwetu na ile namna yetu kwa Mungu inakuwa iko sawasawa. Kwa muda mrefu sana, kila mtu hapa alipo anajiuliza, hayo mapenzi ya Mungu kwangu ni yapi? Kila siku naambiwa mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Hayo mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu yanapatikana kwenye ulivyoumbwa. Lile neno alilolisema ukawa, hilo ndilo mapenzi ya Mungu kwako, na hilo ndilo ambalo Mungu huliangalia ili apate kulitimiza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika namna yoyote ile unayoishi, ni jambo la muhimu sana kuelewa ile sababu ya kuumbwa kwako, kwa maana ya lile neno ambalo Mungu alisema ukawa. Muhimu sana, kwa sababu katika hilo neno maana yake ukiliishi, ukilijua, ukaliishi, maana yake sasa unakuwa unayaishi mapenzi ya Mungu. Kuishi mapenzi ya Mungu maana yake ni kuishi neno la Mungu. Kuishi neno la Mungu maana yake kuishi lile neno ambalo Mungu alilisema, alilitamka, ukawa. Akasema ukawa nafsi hai. Hilo ndilo neno ambalo Mungu huliangalia ili apate kulitimiza. Maana yake ni kwamba ule utendaji wa Mungu kwetu hauwezi kwenda nje ya neno lake kwetu. Yaani maana yake Mungu akikutendea jambo lolote hawezi kulitenda nje ya lile neno ambalo alilisema ukawa. Ndio maana unaweza ukakuta watu wana maswali mengi. Kwa mfano, katika hali ya kawaida tu, katika hali ya kawaida kabisa ya maisha ya kila siku, ile namna yetu ya kuishi, tunaweza tukawa labda tuko watatu na wote tukafanya tukio linalofanana kwa pamoja. Alafu kwa mfano lile tukio likawa sio zuri. Alafu unashangaa yale matokeo ya kila mmoja yanakuwa tofauti. Ile tofauti inasababishwa na nini? Inasababishwa na ile namna yako kwa Mungu kama alivyokuumba. Kwa sababu Mungu hawezi kufanya jambo lolote na wewe nje ya mapenzi yake. Na mapenzi yake kwako yanapatikana kwenye lile neno ambalo alilisema ukawa. Kwa maana yake ni kwamba ukisoma maandiko utaona sasa tofauti ya Mungu alivyoishi na watu wake. Ukiangalia Mungu alivyoishi na Daniel, na Mungu alivyoishi na Elia, na Mungu alivyoishi na Musa, Mungu alivyoishi na Daudi, Mungu alivyoishi na Ibrahim, Mungu yule yule, lakini tofauti ni kubwa sana. Leo tunaweza tukasoma tu maandiko tukaona Mungu wa Eliya. Eliya alikuwa na uwezo wa kushusha moto. Eliya alikuwa na uwezo, Eliya alikuwa na uwezo, ni sawa. Lakini ukija kwa Ibrahim huwezi kuona mahali popote ambapo Ibrahim alishusha moto wala alifanya. Ile namna ya Ibrahim ilikuwa tofauti, namna ya Eliya ilikuwa tofauti, namna ya Daniel ilikuwa tofauti, namna ya Daudi ilikuwa tofauti, namna ya Musa ilikuwa tofauti. Wote walikuwa ni watu wakuu wa Mungu, lakini ile namna ya kuumbwa kwao ndiyo iliyowatofautisha, kwa sababu Mungu hawezi kukutumia nje ya alivyokuumba. Hawezi. Ile namna yako ya kuumbwa ndiyo ambayo Mungu atakutumia nayo mpaka mwisho. Nje ya hapo hawezi. Kwa sababu maana yake jinsi alivyokuumba, maana yake Mungu hupatikana kwenye uumbaji wake. Maana yake Mungu hupatikana kwenye neno lake. Nje ya neno la Mungu hakuna maisha. Kwa siku zote Mungu anaangalia ile sababu ya kukuumba, ndiyo anayoiangalia. Ndio maana unaweza kukuta tuko kwenye maombi, tunaomba maombi aina moja, tunafunga pamoja, lakini unaanza kuona kila mmoja anaanza namna yake. Yaani kila mmoja ana namna yake ya kujibiwa, ana namna yake ya ile namna inasababishwa na ile namna ya ulivyoumbwa. Lile neno ambalo Mungu alilisema ukawa, hilo ndilo linalosababisha ile tofauti ya mtu na mtu katika jambo moja. Manake ni kweli watumishi wengi sana, hata watumishi wa Mungu wametamani sana, yani tumetamani sana ile namna ya kufanana, eh? Mwingine akisoma habari za Daniel anatamani sana, anasema ninge Mungu wa Daniel. Mwingine akisoma habari za Musa anatamani, habari za Isaya nabii anatamani kutabiri kama Isaya. Ile namna ya Mungu alivyomtumia Isaya inatokana na lile neno ambalo Mungu alilisema, Isaya akawa. Nje ya hapo huwezi kumpata Mungu. Maanake Mungu kwangu ninampata kupitia neno lake, lile alilolisema nikawa. Nikiweza hiyo, maana yake ni kwamba sasa naishi mapenzi ya Mungu. Sababu mapenzi ya Mungu hatuwezi kuyapata kwenye maombi au kwenye shughuli yoyote ile unayoifanya. Mapenzi ya Mungu yanapatikana kwenye neno lake. Soma kitabu cha Yeremia, Yeremia 1 kuanzia mstari wa 4. Anasema, neno la Bwana likanijia sema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla ya kuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Angalia pale lile neno anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Maana yake kabla Yeremia hajaingia katika tumbo la mama yake alijulikana. Na anasema kabla hajatoka tumboni Mungu alimtakasa na akamwambia, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, Maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Unaona hiyo? Anasema mstari wa 8 anasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake. 9 ile sasa. Anasema ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sasa wote tukisoma hapa utaona kwamba siku ile ndio Mungu aliweka lile neno kwa Yeremia. Lakini angalia, Mungu ameanzia kwenye uumbaji. Amesema kabla sijakuumba katika tumbo la mama. Maana yake aliumbwa kabla Yeremia kuingia katika tumbo la mama, aliumbwa kwanza. Na Mungu anamwambia nilikujua kabla hujaingia kwenye tumbo la mama, nilikujua. Maana yake Yeremia alikuwepo. Na kabla hajatoka tumboni, Mungu akasema, akamwambia nimekutakasa. Akamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa Yeremia anaposema mimi ni mtoto, Mungu anamshangaa. Neno la Mungu ni mtoto. Neno la Mungu ni mtoto. Sasa yeye anasema mimi ni mtoto. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama mimi siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Mungu akamwambia, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto. Sasa Yeremia anawaza kimwili, Mungu anawaza, analiangalia neno lake kwa Yeremia ambalo ndilo Yeremia mwenyewe, ambalo halina kitu kinachoitwa mtoto ndani yake. Yaani maana yake liko katika uwezo wa kutenda kazi. Lakini kimwili Yeremia ni mtoto. Lakini kwa jinsi ya neno Yeremia sio mtoto. Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Angalia, kila kitu ni cha nani? Yeremia pamoja na neno na kila kitu, vyote ni mali ya Mungu. Anasema ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Hiki ndicho kinachoitwa mapenzi ya Mungu. Maanake Mungu hawezi kufanya kazi na mimi, hawezi kufanya kazi na wewe nje ya lile neno ambalo anakujua kabla hujaingia katika tumbo la mama yako. Maanake lile neno alilolisema ukawa ndilo ambalo Mungu huishi na mtu kupitia hilo neno. Hiki ninachofundisha hapa leo imekuwa ni swali la watu wengi sana. Kila mtu yuko kwenye maswali ya kila ambacho Mungu uliangalia neno lake apate kulitimiza. Sasa hilo neno ni kitu gani? Hayo mapenzi ya Mungu ni nini? Sasa kwa hiyo inaleta vurugu na mkanganyiko mwingi. Lakini nataka nikuoneshe kwa usahihi kwamba ule mwanzo wetu ni neno. Manake Mungu alisema nikawa. Mungu alisema ukawa. Mungu hawezi kutenda neno lolote nje ya huo mwanzo ambao alikuumba nao, ambao ni neno lake. Hawezi. Kwa hivyo vyovyote utakavyojieleza, yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza.
Sasa angalia, wakati Yeremia anasema yeye ni mtoto, Mungu anamwambia angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sasa angalia mstari wa 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Mstari wa 13 anasemaje? Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Naona sasa analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Sasa hili neno la Mungu analoliangalia apate kulitimiza halitokani na yale maisha yetu ya leo, linatokana na ule mwanzo wa kuumbwa kwetu, kwa sababu lile neno ni endelevu. Kwa hiyo chochote Mungu atakachosema na mimi leo hawezi kusema nje ya ule mwanzo. Chochote Mungu atakachokiangalia kwangu leo hawezi kukiangalia nje ya ule mwanzo. Yaani maana yake lile neno alilolisema nikawa ndio limebeba endelevu ya kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa Mungu akisema na mimi leo, haimaanishi lile neno maana yake ni leo, ila inamaanisha kwamba ni endelevu ya ile asili yangu ya lile neno ambalo alilisema nikawa. Nje ya hilo neno Mungu hawezi kusema neno lolote. Ndio maana amesema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Turudi hapa nyuma, unaona kabisa Yeremia anatoa utetezi unaoonyesha kwamba yeye ni mtoto, unaoonyesha kwamba yeye hawezi. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno. Unaona hapo anasema kila neno nitakalo kuamuru. Maana yake Yeremia hana maneno yake mwenyewe ya kusema, hana maisha yake, hana jinsi ya kuwa yeye bila Mungu, hana jinsi ya kuwa yeye bila ile asili ambayo ni lile neno ambalo Mungu alisema Yeremia akawa. Maana yake nini? Maana yake haya maisha tunayoishi leo, ule mwanzo hatuna. Sisi hatuna sifa ya ule mwanzo, hatuna sifa ya ile asili. Sisi tuna sifa ya matokeo ya asili. Maana yake sisi ni tegemezi. Kwa nini ni tegemezi? Kwa sababu hatuna ile sifa ya asili. Sisi ni matokeo ya asili. Asili yetu ni Mungu. Kama asili yetu ni Mungu, maana yake sisi ni tegemezi kwa Mungu. Maana yake hatuna maisha nje ya Mungu. Na ndio maana Mungu akasema mapema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa Mungu anaonesha vyanzo viwili. Anaonesha yeye kama asili, lakini anaonesha kwamba ukijitenga na ile asili bado maisha yatakuwepo, lakini yatakuwa ni maisha ya asili nyingine ambayo hujulikana kama miungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapoishi maisha mapya kwa haki sasa, tukisha kuzaliwa mara ya pili, tunaiishi ile asili iliyotuumba kwa haki, na tunaishi yale maisha ya kuumbwa kwetu sasa kwa haki, kwamba Mungu aliyetuumba sasa tunaishi ile asili ya kuumbwa kwetu kwa haki, kwamba Mungu aliyetuumba ametuzaa mara ya pili kwa neno lake lenye uzima, mbegu idumuyo hata milele. Kwa hiyo tukishazaliwa mara ya pili sasa tunaishi yale maisha ya kuumbwa kwetu, au tunaishi ile asili ya kuumbwa kwetu sasa kwa haki, kwamba sio kuumbwa tu, bali ile asili imetuzaa.
Kwa hiyo sisi ni uzao wa asili mpya ambayo ni Mungu mwenyewe kwa njia ya neno lake lenye uzima linalodumu hata milele. Kwa hiyo sasa pale tunajikuta kwamba tumeshajipatia maisha mapya, asili mpya. Maanake hatuwezi kuishi nje ya ile asili alafu yakawa maisha. Ni kama mti na tawi. Tawi halina maisha yake lenyewe, likijitenga na mti au shina, maanake limejiua. Maanake imeanzia kwenye uumbaji, hatuna maisha yetu wenyewe. Alafu tumekuja tumezaliwa mara ya pili ili tuishi ile namna ya kuumbwa kwetu kwa haki. Sasa inazidi kuleta ushahidi ya kwamba hatuna maisha yetu wenyewe, bali asili iliyotuumba, na sasa asili ile ile imetuzaa mara ya pili ili tuwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa yale maisha yetu ya kila siku na Mungu, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Na amesema tukiomba sawasawa na mapenzi yake atatupa. Maana yake tukiomba sawasawa na lile neno ambalo Mungu alisema nikawa, nikidumu hapo, kwa sababu yale nayoyaomba sasa kupitia ile namna ya ukweli wangu, hayo ndio maisha yangu kwa Mungu, na hayo ndio maisha ambayo Mungu alinipa. Kwa hiyo sina maisha mengine zaidi ya hayo, naishi lile neno. Kwa hiyo ninapoishi lile neno, maana yake ninakuwa sina maisha mengine, na Mungu anakuwa hana maisha mengine. Kwa hiyo lile neno lake ndilo linalotuweka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba siku zote ile namna yetu ya Mungu na ya kuishi na Mungu haitakaa itoke nje ya mapenzi yake. Maana yake nje ya mapenzi ya Mungu hatuna maisha, na nje ya neno lake hatuwezi kumpata, naye nje ya neno lake hawezi kutupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, napenda tujifunze jambo hili. Ukiangalia yale maisha ya Ibrahim na Mungu, yale maisha ya Ibrahim na Mungu yana jambo kubwa sana la kujifunza, kwa sababu yanaakisi ile namna ya Mungu na neno lake kwa usahihi sana. Soma katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 8 pale tukianzia, anasema, akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3, mbuzi mke wa miaka 3, na kondoo mume wa miaka 3, na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote. Akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba Uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Sasa ukisoma hapa hauwezi kuona sababu ya msingi inayoonyesha kwamba kwa nini ule uzao wa Ibrahim utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale nao watateswa muda wa miaka 400. Ukisoma hapa haionyeshi moja kwa moja kwamba kuna kosa, yani dhambi gani ambayo Ibrahim aliifanya mpaka akajikuta kwenye jambo hili. Sasa hapa ndio nataka uone ile maana ya Mungu huliangalia neno lake apate kulitimiza. Maana yake haya maisha tunayoishi mara nyingi sana kuna hali ambazo tunajikuta tunazipitia. Lakini mara nyingi sana ukichunguza utakuja kukuta kwamba ile namna yako na Mungu katika lile neno ambalo alisema ukawa, yani kulingana na ile sababu ya kukuumba uzito wake, kwa maana ya uzito wa lile neno, yani unapopungukia lile neno ambalo alilisema ukawa, yani unapolipungukia, maana yake kwa Mungu ni jambo kubwa sana. Yaani unapopungua tu kwamba Mungu hapa alitaka uende kushoto ukaenda kulia, ile namna yako ya kwenda kulia maana yake umezuia jambo ambalo lilikuwa lifanyike lisifanyike, ambalo hilo jambo sio la kwako, ni mapenzi ya Mungu kwako. Yaani wewe ufanye ili Mungu apate kutukuzwa. Sasa unapopungukia pale ndio mambo kama haya hutokea. Sasa unaona kabisa hapa kweli, ukisoma hapo mwenye Biblia yake anaweza naye akasoma tu hapo Mwanzo 15 kuanzia ule mstari wa 7, mstari wa 8 mpaka ule wa 14. Huwezi ukaona jambo la msingi ambalo unaona kabisa kwamba Ibrahim alimkosea Mungu. Lakini ukija kwenye lile neno ambalo Mungu alisema Ibrahim akawa, lile neno ukubwa wake, umuhimu wake ndio ambao husababisha vitu kama hivi kutokea. Ndio maana pale nyuma nimesema hivi, mnaweza mkawa watu watatu mkafanya jambo moja kwa pamoja ambalo ni ovu, jambo ambalo sio mapenzi ya Mungu, ni dhambi kabisa, lakini ile namna ya matokeo yenu ikawa tofauti. Yaani mmetenda kwa pamoja, lakini ile namna yenu ya kuumbwa itawatofautisha kwenye matokeo. Sasa ukisoma hapa huwezi kuona moja kwa moja kwamba Ibrahimu alitenda dhambi fulani mbaya sana mpaka akafikia kiwango cha uzao wake kwenda utumwani. Hapana, utaona. Lakini ni wapi palipungua kwa Ibrahim? Ni ile namna yake ya Ibrahim kwa Mungu. Na ukitaka kujifunza zaidi hiki ninachofundisha hapa, angalia kwa mfano. Kabla ya Ibrahim alikuwepo mtu aliyefanya mambo makubwa sana anaitwa Nuhu. Ambao kwa kweli ukisoma habari za Nuhu unaona kabisa ndiye alikuwa na sifa ya Mungu afanya naye agano. Lakini ni nini ambacho kilisababisha Mungu asifanye agano na Nuhu, aje akafanya agano na Ibrahim ambaye alikuwa tu amejikalia nyumbani kwake, hana shughuli yoyote? Lakini Nuhu alijenga safina kwa miaka mingi. Lakini ukisoma kwa Ibrahim huoni kitu chochote ambacho kilimfanya Mungu afanye naye agano. Yaani angefanya agano na Nuhu kwa sababu Nuhu alifanya kazi kubwa. Lakini nini kilichowatofautisha hawa wawili?
Kwamba Mungu akafanya agano na Ibrahim, kwa sababu ile namna ya Mungu kwa Ibrahim ilikuwa imebeba kwamba huyu ndiye nitakaye kwenda kumtumia kufanya agano, na huyu Nuhu ndiye nitakaye kwenda kumtumia kuokoa, kubakisha kizazi ambacho kitakuwepo baada ya gharika. Kwa hiyo maana yake kila mtu ana namna yake kwa Mungu. Kila mtu ana namna yake kwa Mungu ambayo haitabadilika, na hiyo ndio imebeba mapenzi ya Mungu. Sasa kwa neema ya Mungu ukaitambua ile sababu ambayo Mungu alisema ukawa, ukadumu hapo, maana yake ni kwamba unasababisha sasa mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa kwako kirahisi, kwa sababu mapenzi ya Mungu sio leo. Mapenzi ya Mungu ni lile neno ambalo alilisema ukawa, na Mungu hawezi kuishi na wewe nje ya neno lake. Lipi? Lile alilolitamka ukawa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo panaweza pakawa na maswali machache kabla sijaendelea mbele. Nakaribisha kwanza kama kuna mwenye swali au kuna swali lilotumwa tuweze kuliona, tuweze kulijibu kwa pamoja, alafu tuweze kuendelea mbele.
Je, neno gani hilo analolituma kutuponya sisi ikiwa neno ni lile alilolisema mimi nikawa? Namba mbili yake akasema, je, hilo analolituma kwangu lina tofauti yake ni ipi na lile alilolisema nikawa?
Bwana Yesu asifiwe. Kama amenisikiliza vizuri, nimejibu hili swali, nimelirudia mara nyingi. Nimesema lile neno ambalo Mungu alisema tukawa ni endelevu. Naam? Lile neno ni endelevu. Maanake lile neno ni kama mbegu, linaendelea kutoa lilicho nacho. Narudia tena, neno la Mungu sio ni kama mbegu, ni mbegu. Kwa hiyo siku zote linaishi, na linapoishi linatoa lilicho nacho siku kwa siku. Maanake lile neno ambalo Mungu alisema nikawa, maanake hilo neno ni mbegu, kila siku linazidi kutoa lilicho nacho. Unajua hapa sasa tatizo linakuwa hilo neno nikilileta katika, yani hilo neno mfano wake ni kama mbegu ya muhindi au mbegu ya maharage. Unapoipanda ile mbegu ni hai, inaanza kutoa ilicho nacho. Ule muhindi ukiota, watu wasema yale mahindi yameota. Alafu ikifika mahali pa kuzaa, pa kukua, anasema yamekua, yamezaa, yamekomaa, ni ya kuvuna. Maanake ile mbegu imekuwa endelevu. Endelevu maana yake kuendelea kutoa ilicho nacho. Lile neno ambalo Mungu alisema nikawa, lile neno mfano wake ni mbegu ambayo ndani yake imebeba vitu vingi sana vinavyohusu kwa habari ya maisha yangu. Kila siku linazidi kutoa lilicho nacho. Maana yake neno ni lile lile, ila katika namna ya fomu ya kutoa lilicho nacho siku kwa siku. Hakuna tofauti. Mungu hawezi kutuma kitu chochote nje ya lile neno. Yaani hawezi, hana maneno mawili kwetu. Ni kama kwa mfano, yaani umeenda shambani umepanda maharage, yameota, yameleta maua. Hivi yale maua yameletwa au ni matokeo ya ile mbegu? Umeotesha maharage, yameleta majani. Hayo majani yameletwa au ni matokeo ya ile mbegu? Yaani narudia tena, neno la Mungu ni hai, ni endelevu. Kama ni hai ni endelevu. Kama ni endelevu, maana yake hutoa lilicho nacho siku kwa siku. Yale mahindi ukipanda ni siku moja tu, Yanaanza kutoa yalicho nacho. Yaani kwamba leo ukija unakuta yamejaa kutoa majani mawili matatu, kesho manne, kesho kutwa limeanza kuzaa, limekomaa, limevunwa, limepandwa tena. Maanake ile mbegu ni hai, ndio maana inaishi na kila siku inakupa kitu kipya, lakini sio kipya, kilikuwepo ndani, ila kwa wakati kinatoka kwa matumizi.
Amesema hajaelewa bado.
Hebu soma tena swali lake.
Amesema hivi, pale ilipoandikwa Zaburi nafikiri 107 kama sikosei. Ngoja nisome kabisa hapo, nafikiri ni ndefu ngufu. Amesema Zaburi 107:20. Amesema hivi, ulituma neno lake kato kuwaponya, kuwatoa katika maangamizi yao. Sasa swali lake anauliza, je, ni neno gani hilo analolituma kutuponya sisi ikiwa tayari sisi ni neno lililosemwa, yani toka pale tunapoumbwa tulitamkiwa neno. Sasa anatuma neno gani tena? Je, lile neno lililosemwa na hili linalotumwa yapo tofauti?
Hakuna tofauti yoyote. Naomba uelewe hivi, kuna neno na matumizi ya neno. Neno na matumizi ya neno ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano, mahindi na matumizi ya mahindi ni tofauti. Katika mahindi yale yale kuna ambayo yatatengwa yatakuwa endelevu, kwa maana yatakuwa mbegu. Mahindi yale yale kuna yatakayotengwa yatakuwa ni chakula. Yale yatakayotengwa kuwa chakula, mahindi hayo hayo mengine yataitwa ugali, mengine yataitwa uji, mengine yataitwa makande, mengine sijui yataitwa nini. Yaani mahindi yale yale, maana yake neno ni lile lile, ila inapokuja wakati wa matumizi ndio tofauti inapotokea. Wakati wa matumizi ndio tofauti inapotokea. Anaposema ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizi yote, maana yake ni kwamba ile namna yangu kwa Mungu na ile namna ya mwingine kwa Mungu ni tofauti. Na Mungu anaposema amelituma neno lake, maana yake anafanyia matumizi kile kile ambacho ni mimi, kile ambacho alisema nikawa. Ile namna yangu ambayo ni neno ndio hiyo hiyo ambayo yeye kama Mungu, yeye kama asili ya maisha yangu, yeye ndiye atakayeitumia hiyo hiyo kuniponya. Maanake kwa nini ananiponya? Kwa sababu gani? Maanake kuna namna nimetoka, lakini wa kuniponya ni lile lile neno ambalo alilituma kwangu, lakini litakapotumiwa, nani mwenye uwezo wa kulitumia? Nani mwenye uwezo? Ndio maana tunasema Mungu ni mponyaji wetu, kwa sababu yeye ni asili yetu. Tawi la mti haliwezi kujiponya kwa nguvu zake lenyewe, lazima liwe dependent kwenye shina. Kadhalika na sisi hatuna uwezo wa kujiponya wenyewe, hatuna uwezo wa kufanya kitu wenyewe, lakini ile asili yetu na mimi, ile asili yangu na mimi, kwa maana nilivyoumbwa, kwa maana lile neno na mimi, maana yake ile asili yangu ndio inayonihudumia mimi katika yale maisha yangu ya kila siku, katika kitu chochote. Lile neno litakwenda katika fomu ya kuwa usaidizi wa kile kitu kulingana na aina ya tukio. Kwa maana yake Mungu anaposema hulituma neno lake, na Mungu huyo amesema huliangalia neno lake apate kulitimiza. Sasa hizo si lugha tu, lakini neno ni lipi? Hii ndio issue ya msingi. Swali la msingi kabisa ni kwamba neno ni lipi? Ndio maana pale mwanzo nikaanza na habari ya kusema Muumbaji na uumbaji. Maanake muumbaji aliupata uumbaji wake kwa neno lake. Alisema ikawa. Lile neno ni mbegu, lina kila kitu ndani kinachohusiana na maisha ya hilo neno, yaani kuhusiana na maisha ambayo ndio mapenzi ya Mungu kwenye hilo neno. Yale mapenzi ya Mungu yamejaa kwenye lile neno. Kwa hiyo tangu siku ile alipolisema nikawa, maana yake lile neno linaendelea kutoa lilicho nacho. Maana yake neno hilo hilo linajibu kila aina swali la maisha yangu, lina majibu. Neno hilo hilo maana yake limetokana na Mungu. Kwa hiyo maana yake mimi sina maisha yangu mwenyewe, bali ya aliyeniumba. Na aliyeniumba hana maisha mengine kwangu zaidi ya lile neno ambalo alilisema nikawa. Na lile neno ndani yake limesheheni kila kitu kinachoitwa maisha yangu, kila kitu. Kwa Mungu anapotaka kufanya jambo lolote kwangu, analiangalia lile neno lake ili apate kulitimiza. Maana yake hawezi kufanya jambo lolote kwangu nje ya lile neno ambalo alilisema nikawa. Hawezi. Maana yake hakuna neno nje ya uumbaji. Maana yake hakuna neno nje ya kile Mungu alichosema. Tunapojifunza elimu ya neno la Mungu, maana yake tunatakiwa tujizoeshe sana kwamba utendaji wa Mungu hauwi nje ya neno lake. Angalia, kwa neno tuliumbwa, neno hilo hilo tumezaliwa mara ya pili, neno hilo hilo limekuwa chakula, linatujenga. Maana yake linatujenga, linatupa ufahamu, linatupa maarifa, linatupa yani kila namna ya kile ambacho ni mapenzi ya Mungu kwetu. Lile neno linatoa. Maana yake ni nini? Maana yake hilo neno ni kila kitu kwenye maisha yetu. Ila sisi ni kwamba tulijizoesha tu kwamba yani maisha yetu yanakuwa ni kama kitu cha kuzuka tu, kwamba leo Mungu amesema, basi imeisha. Unakaa tena, Mungu ameniambia. Hapana, yale maisha ni endelevu, kwa sababu hatuna maisha yetu wenyewe, bali twaishi lile neno ambalo Mungu alilisema tukawa. Kama Mungu alisema tukawa, maana yake hatuna maisha nje ya lile neno. Lile neno ndio linatupa kila kitu kinachohusu maisha yetu. Maana yake limekuwa ni chakula, limekuwa ni maji yaliyo hai. Yesu mwenyewe akaja akasema, mimi ni nautoa mwili wangu, naitoa damu yangu, ainywaye aulaye mwili wangu atauona uzima wa milele, ataishi milele. Sasa vile vitu vyote unajiuliza, lakini ukija kujifunza elimu inakuonyesha kwamba huwezi ukalitofautisha neno la Mungu na damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Lakini sasa yeye mwenyewe alipojaribu kuelezea tu kwamba ainywaye damu yangu, aulaye mwili wangu, watu wote wakarudi nyuma. Lakini alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha neno lake. Alikuwa anamaanisha neno lake. Soma ile Yohana 6:54, anasema hivi: aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. 56, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Sasa hebu angalia, ukisoma hapa unaelewa nini? Anasema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. 59 anasema maneno hayo niliyoyasema aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Ukisoma ile mstari wa 60 anasema hivi: basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Sasa angalia pale mstari wa 63 ndio wa muhimu sasa. Anasema hivi, roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Unaona, ameshahama kwenye mwili, ameshahama kwenye damu, amekuja katika roho. Anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Akasema maneno hayo niliyowaambia ni roho. Maanake kama alisema mwili ni roho, maanake kama alisema damu ni roho. Sasa roho ni nini sasa? Maanake ni neno. Maanake ni neno. Yaani maanake huwezi ukatenganisha damu yake na neno, mwili wake na neno, ni umoja. Ndio maana hapa sasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sasa wale waliposikia habari ya mwili wangu, damu yangu, walishindwa kuelewa. Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa hapo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, wala pasipo huyo hakuna chochote kilichofanyika. Maana yake lile neno, maana yake Yesu anajua kabisa mimi ni matokeo ya neno la Mungu, mimi ni neno. Na anaonyesha kabisa kwamba hana maisha yake mwenyewe bali Baba. Kwa hiyo kama hana maisha yake mwenyewe, maana yake hana mapenzi yake mwenyewe bali ya Baba yake. Sasa hapa kote alipofundisha akawaambia, ulai mwili wangu ainywe damu yangu, wanafunzi wakaondoka, na wale waliokuwa wanamsikiliza nao wakaondoka, yani wakamnung'unikia. Akasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Hayo maneno ni roho tena ni uzima. Hayo maneno maana yake hakuna kilicho nje ya neno. Lakini wale waliposikia habari ya mwili wakahama kwenye neno, waliposikia na damu yake wakahama kabisa, akasema sasa hapa haifai tena. Lakini akamwambia, niliyowaambia mimi mnayeniona hapa ni roho, hata mwili wangu ni roho, hata hii damu yangu ni roho, na mimi sina maisha yangu mwenyewe, mimi nimetokana na roho. Roho maana yake nani? Baba. Asili yake Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, Yesu ni roho. Kama hiyo ndio asili ya maisha yetu mapya, na sisi ni roho. Ila kwa sababu tunaishi kwenye nchi, tumejengewa nyumba, nyumba inaitwa mwili, tunaishi ndani ya mwili. Bwana asifiwe. Karibu kama kuna mwenye swali hapo.
Amesema hivi, imeandikwa, ajionavyo nafsini mwake ndivyo mtu alivyo. Je, yeye anavyojiona ndani, ambavyo anajiona hivi, nitakuwa hivi, nitafanya hivi. Je, ile ndio neno lake alivyoumbwa?
Hapana. Hapana. Hapana.
Mtu ajionavyo nafsini mwake, maana yake inategemeana na hiyo nafsi inaakisi kutoka wapi. Hicho anachokiona nafsini mwake, nafsi imekiakisi au imekipata kutoka wapi? Imekipata nuruni au gizani? Kwa hiyo kuna mtu mwingine tu ana tabia ya kujiona mnyonge katikati ya watu, hata hawajaongea naye chochote, lakini amejiona tu, mimi hata sifai, hata sifanani na hao watu, kwanza hawaniheshimu, wameisha nidharau, wakati hakuna mtu ameongea chochote. Nini kinachosababisha yale yote? Ni ajionavyo nafsini mwake. Maana yake ile namna ya giza imemtengenezea maisha ya namna hiyo na anaishi kwenye nafsi yake. Kwa hiyo ndivyo anavyojiona. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba kile ambacho unajiona nafsini mwako kinakupa ukweli wa maisha yako. Kwa hiyo kama unaona ni kitu ambacho sio sahihi, unahitaji ukitafutie msaada. Na kitu chochote kilichoko kwenye nafsi, narudia tena, chochote kilichoko kwenye nafsi ya mtu hakitaondoka kwa maombi. Kwa sababu nafsi haiishi kwa maombi. Nafsi inaishi kwa neno lililosikia, inatunza. Kwa hiyo maana yake lazima uipelekee nafsi elimu mpya ambayo itaondoa ile elimu ambayo ni giza ndani ya huyo mtu, inayojifanya ajione mnyonge, ajione wahovyo, ajione amekataliwa, ajione hafai. Sasa pale kunahitajika neno la Mungu liende pale kwenye nafsi likasababishe hiyo hali ya giza kuondoka na lile neno la Mungu liweze kutawala. Lile neno likitawala, ule ufahamu ukitawala, maana yake linasababisha ile namna ya mtu kuumbwa kupata nafasi na kuanza kuyadhihirisha mapenzi ya Mungu kwa huyo mtu.
Mtumishi, mimi nina swali kwamba kama mtu atajiona mnyonge, atajiona anachukiwa, atajiona anadharauliwa wakati ambapo hakuna mtu amemuona hivyo. Sasa swali langu ni kwamba kama je kwa mtu anayejiona sasa kinyume na hizo sifa, kwamba labda mtu akajiona mimi ni bora, mimi ni wa thamani sana, mimi ni mtu mkubwa sana, je, hilo nalo limekaaje?
Hiyo inategemea. Kuna watu wengine ambao wanajionaga tu bora kuliko watu wengine, wanajiona ni wa maana kuliko watu wengine. Yaani lile giza lina namna ya linaweza likakusababisha ukajiona wewe ni wa maana sana, na giza hilo hilo linaweza likakufanya ukajiona wewe ni mtu wa hovyo sana. Sasa inategemeana na jinsi mtu anavyojiona. Sasa na lile neno la Mungu ambalo ndilo linapima kila kitu kwenye maisha ya mtu. Maisha ya mtu hayako nje ya mtu, yako ndani ya mtu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba chochote kilichonizunguka inaweza ikaleta ikaakisi namna ya giza linavyonishambulia. Linaweza likanishambulia kupitia watu walionizunguka au watu walio karibu na mimi. Lakini yote katika yote, maisha yangu hayako kwa watu. Maisha yangu yako ndani. Kwa kile jinsi ninavyojiona mimi, huu ndio ukweli wangu kwa namna ya mema au mabaya. Lakini kuishi maisha ya watu wanavyokuona, hiyo ni kujidanganya mwenyewe. Huwezi ukaishi maisha ya watu. Unatakiwa uishi maisha yako. Huwezi kuishi watu wanavyosema, kwa sababu vita vya roho vinaonyesha kwamba giza hutumia mtu wa karibu ambaye atajulikana kama mtendakazi kukushambulia. Kama umejifunza elimu ya nuru, mambo kama hayo yakitokea, sio mambo ambayo unaweza ukayaweka kwenye ufahamu wako kuyajadili. Unaelewa kwamba giza linajaribu kunishambulia kupitia watu walionizunguka. Kwa hiyo huko sina muda nako, unalipuuza, unaenda zako. Huwezi ukaishi ukawa ukijibu kile kitu ambacho watu unataka wakuone vile unavyotaka wewe. Hayo sio maisha, hiyo ni kupoteza muda.
Naona namna ya neno langu lilivyoumbwa. Wale watu wanaoendaga kusoma ramli na ramani, ramli na ramani au ramli, wanaoendaga kusoma ramli wanaona ubadaye wa watu, wanasema wewe utakuwa hivi, utakuwa hivi. Wanaiona sura na mfano wangu, wanaiona lile neno lililotamkiwa.
Sio sasa hapo si unaona inavyochanganya sasa.
Unaona mtu anasema hapo analiona lile neno lililotamkiwa. Wewe uliyetamkiwa ile neno ulitokea wapi ukatamkiwa neno? Si unaona hapo tamkiwa. Wakati wale wasoma ramli wanakusoma wewe. Leo akili yako inakuambia kwamba kuna neno na wewe. Wale wanajua kwamba wewe hauna neno na wewe, ni wewe tu tunakujua hapa. Alafu wewe una neno na wewe. Wewe ni vitu viwili tofauti. Maana yake hakuna neno na mtu, eti neno lililotamkiwa. Ulitamkiwa ukitokea wapi? Lile neno ndio wewe. Kule nyuma tumefundisha kidogo tukaacha kwa sababu ilikuwa inachanganya watu. Tukamwambia wewe mtu, wewe ni neno la Mungu. Asema mimi ni neno la Mungu tena. Yaani maana yake pasipo Mungu kusema huwezi kuwa. Kwa hiyo ukiona mtu anatembea maana yake hiyo ni pumzi ya Mungu, ni sauti ya Mungu. Ni neno Mungu alisema huyo mtu akawa. Sasa huwezi kusema leo kuna neno la Mungu alafu kuna wewe. Ukitaka kujua vizuri sasa, kaulize tena wale wapiga ramli. Wale wapiga ramli wana uwezo wa kwenda zaidi ya mwili ulionao, wakaenda kwenye kile ambacho Mungu alisema ukawa. Kile ndio wanakiangalia, wanajua ni fulani. Wale wasoma ramli wanajua hayo. Wale ndio wanajua vizuri kwamba kuna mwili na kuna roho. Wao hawahangaiki na mwili, wanaenda straight kwenye lile neno. Wanaona huyu mtu, huyu mtu ni maarufu sana, huyu mtu wanaona kama atawafaa kwa kazi zao, basi wanachukua wanaenda zao. Kwa hiyo hakuna tofauti ya neno na mtu. Neno ndio mtu. Kile Mungu alichosema ukawa ndio wewe. Hilo neno ndio wewe. Hakuna wewe na neno. Kwa hiyo unasema sasa Mungu alikutamkia neno tena. Kutokea wapi? Ulitoka wapi mpaka kutamkiwa neno? Hakuna. Hapo sijui nimeeleweka vizuri.
Umeeleweka, lakini swali lake nafikiri ilikuwa linamaanisha hicho hicho ulichokieleza, labda tu unaona aliweka vibaya kwamba wale wasoma ramli wanaweza ku access neno lako yaani wakakusoma wewe kama neno, wakapata taarifa zako.
Ndio, kwa sababu unaishi kwao. Wale hawawezi kusoma mtu ambaye hayuko kwao. Yaani ile namna ya kupata ile moja kwa moja hawawezi. Yaani ni kama mchele mchele, unaweza utaonaona lakini sio kuona. Lakini ukiwa kwao wanasoma moja kwa moja. Lakini usipokuwa kwao wanaona tu ile namna ya wewe kwamba ni tofauti na unatisha, yani wewe ni tofauti, unaogopesha. Hicho ndio wataona, kwa sababu unapokuwa haupo katika giza, unapokuwa katika nuru, maana yake unaishi asili mpya ambayo ni nuru halisi. Kwa hiyo kinachoonekana kwako sio wewe. Ndio tunasema sio mimi naishi, bali Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yu hai ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu ni asili mpya ya maisha yangu. Kwa hiyo yu hai ndani yangu. Kwa hiyo ukipiga ile hivi unaona na unakutana na kitu kingine. Lakini ukiwa gizani wanakuona moja kwa moja.
Mimi nilivyoolewa na mume wangu nilimuona ni mtu ambaye ni mkubwa sana, na nikawa namwambia kwamba alivyoumbwa ameumbwa kwa ajili ya mambo makuu, lakini yeye binafsi alikuwa anaona kama tu namweleza vitu vya stori na vya kumsifia, na hakuweza kufikia kile kiwango ambacho mimi nilikuwa ninamuona nacho. Sasa shida ilikuwa nini?
Shida si alikosa msaada. Shida asili hapo ndio tatizo. Ni kweli ni mtu mkuu, ana mambo makubwa, lakini asili anayoishi iko kinyume na kuumbwa kwake. Kwa hiyo itafanya kinyume chake. Mtu wa namna hiyo maana yake atakuja kuishia katika hali ambayo kwa kipimo kile kile cha ukubwa kinakuwa anguko kwa ukubwa ule ule. Kwa sababu mtu ni yule yule. Maana yake kama mema yako ni makubwa, kinyume chake maana yake anguko lake nalo ni kubwa. Kwa sababu kinachoishi na kinachofanyiwa kazi ni neno lile lile.
Yaani mtu yule yule katika mema au katika mabaya, ile namna yake ya kuumbwa ndiyo itakayotathmini, itakayoamua aina ya matokeo yanayotakiwa kutoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu ni kuhusu kwamba mimi niliumba kwa neno, Mungu aliniumba kwa neno langu ambalo nilitakiwa niliishi. Wakati aliniumba kuna neno ambalo lilitamka lilitakiwa mimi niliishi, lakini nilipozaliwa ikaharibikia pale kwenye ile asili, maana yake sijaliishi. Sasa nimezaliwa mara ya pili, umri umeenda. Sasa lile neno nitaliishi, labda nitakiwa niwe dokta mkuu, lakini sasa nitarudi kusoma tena, au kuna namna ambayo Mungu atalifanya niliishi kwa umri huu au kwa nyakati hizi ambazo mimi nitaishi?
Hasa mbona hapo umejibu vizuri?
Kabla mtumishi hujajibu, hii swali lina maswali matatu yanayofanana na hili. Kwa hiyo ukilijibu hili itasaidia niyafute ya maswali mengine. Yaani ni kama vile ile alichouliza pia Lewis kwamba lile neno lina matumizi. Kwa hiyo maana yake kuna matumizi kwa umri, kwa majira na nyakati. Kwa hiyo sasa wengi wanakuwa wanajiuliza, okay, kama mimi Mungu aliniumbia neno lakini lile neno nikashindwa kuliishi. Sasa ninapozaliwa mara ya pili, maana yake narejeshwa kwenye ile kusudi la kuumbwa kwangu, yale ambayo nilitakiwa niyaishi na yaishije? Yaani haya maswali ndio yamejaa huku kama matatu hivi kama sikosei.
Na hapa hii ndio inanionyesha kwamba ili somo nililofundisha leo halikueleweka. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ili somo la leo ndio lilikuwa limelenga hapo haswa. Na labda nirudie sehemu chache. Moja ya maeneo niliyofundisha nimesema hivi, lile neno sisi kwenye akili zetu inaonyesha tu wewe utakuwa mwalimu alafu limeisha. Narudia tena, lile neno ndilo maisha yetu. Lina kila kitu kinachohusu maisha yetu. Maisha yetu sio karia tu. Maisha yetu sio kuoa na kuolewa tu. Maisha ni jambo kubwa. Maana yake hakuna mahali ambapo utakutana na Mungu hata kama una miaka 70 alafu lile neno liache kutoa kile kitu ambacho kinahusiana na wewe kwa wakati huo. Kwa sababu angalia kwa mfano, yani ukipanda mahindi yakiota kabla hayajazaa, ukiamua kuyavuna hayana matumizi. Yale majani yake hayana matumizi. Haya, ukaacha yakakomaa, ukavuna mahindi na yale mabua yakabaki na majani yake, hayana matumizi. Haya, umevuna umepeleka nyumbani, yale yanaitwa mahindi, umeyabadilisha yamekuwa makande, umeyabadilisha yamekuwa unga, umeyabadilisha yamekuwa uji, umeyabadilisha yamekuwa ugali, sio matumizi. Sasa ile namna yetu ya kuumbwa, unajua ndio nakuja kuelewa leo. Watu wengi wameelewa kwamba Mungu alisema mimi nitakuwa karani tu, lakini unasahau kwamba Mungu ametufundisha kwamba lile neno lina visaidizi vyake, yani lina vitu vingi ndani ambavyo kwa sababu lile neno ni hai, linazaa kila siku, linatoa kitu kipya kinachohusu maisha yako. Maisha yako si ile tu kusema mimi ni mwalimu imeisha, hapana. Au mimi ni mke wa fulani au mume wa fulani alafu ni mwalimu imeisha, hapana. Maisha yako, lile neno ni kubwa kuliko unavyofikiria. Manake kwa mfano unakuta sasa leo umezaliwa mara ya pili ukiwa na miaka 60, ambayo ndio miaka unayostaafu nayo sasa, au miaka 60 na hukufanya kazi yoyote na Mungu alitaka uwe mwalimu. Sasa maana yake Sasa umekuja kugundua kwamba na miaka 60 na ualimu sina, na hata kama ningekuwa nao sasa nitakuwa nimestaafu, maana yake nakula matunda ya mafao ya ualimu. Si ndio akili inakuwazisha hivyo kwa haraka? Lakini sasa haiko hivyo. Ile miaka yangu 60 kwenda mbele katika namna ya kuumbwa kwangu ina namna yake ya kuendesha hayo maisha yangu. Yaani ile neno linaendelea kutoa, kwa sababu ile neno limekuwa mbegu, linatoa lilicho nacho. Hata nikiwa na miaka 80 lina kitu linatoa kwa ajili ya maisha yangu, kwa sababu maisha yangu bado yanaendelea. Yaani maana yake ni kwamba ule utumishi wangu kwa Mungu, kwa giza liliuvuruga sikuuishi, lakini nimekuja kukutana na Mungu katika wakati ambao umeisha, lakini lile neno bado linaendelea kuyatoa maisha yangu ya kila siku. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hazungumzi kwamba hutapungukiwa na kitu wakati umekuwa mwalimu au, anasema hutapungukiwa. Kwa nini hutapungukiwa? Kwa sababu ya lile neno na ile asili unayoishi. Hutapungukiwa. Hiyo sio kwa sababu unaomba sana, kwa sababu uliumbwa hivyo, na sasa kwa neema unaishi ile asili iliyokuumba kwa haki ya kukuzaa mara ya pili. Kwa hiyo hata ingekuwa miaka 70 pale maisha yangu pale kuanzia 70 kwenda mbele, kile ambacho nilitakiwa nikiishi kwa kuzaliwa kwangu mara ya pili, hicho nitakiishi kwa wakati ule, kwa sababu lile neno linaendelea kuyatoa maisha yangu kwa kadri siku zinavyokwenda mpaka mwisho. Linazidi kuyatoa maisha yangu, kwa sababu nimesema kule mwanzo nikasema lile neno ni hai, lile neno ni mbegu, mbegu hutoa ilicho nacho. Sasa leo mfano wake ni kama mtu anapanda mbegu ya muhindi, alafu ukaivune hiyo, ukavuna hayo mahindi, yani yenyewe bila kitu chochote tena. Hakuna hata gunzi, hakuna hata bua, hakuna hata majani, uende tu pale. Sasa hayo mahindi utakuta yameshikiwa wapi hayo matunda? Lazima yawe na kishikio, hicho hauwazi. Lazima yawe na jinsi ya kulindwa, hicho uwazi. Lazima yawe na jinsi ya, yani yana vitu vingi, na vile vitu vyote vina maana. Hayo hauwazi. Wewe unawaza tu nimepanda mahindi nitavuna mahindi. Ile mbegu ya muhindi ina vitu vingi ambavyo sio vyote ni kwa ajili ya matumizi yako, vingine ni kwa ajili ya matumizi ya hiyo mbegu yenyewe. Kwa hiyo unapowaza kwamba mimi nilikuwa ni mwalimu na sikuwa, basi maisha yangu yashaharibika. Yale maisha yako ya kuumbwa hayahusiani na hiyo, yanatoa ilicho nacho. Ile mbegu inaendelea kutoa maisha yako kwa kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Kwa hiyo ile kuwaza tu kwamba nilikuwa ni mwalimu sasa sikuwa, sasa inabidi nikasoma udaktari. Jamani, nimesema hivi, hapo unapokutania na Mungu, lile neno lako linaendelea kutoa lilicho nacho ambacho kinazidi kukupa maisha yako. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maanake ile asili unayoishi ya maisha mapya inawezesha ile namna yako ya kuumbwa kuendelea kutoa ilicho nacho kwa usahihi mpaka mwisho wako. Leo limeeleweka? Kwa hiyo pale unapo hili swali halina tofauti na lile la Nikodemo. Nikodemo alimuuliza Yesu, sasa itakuwaje mimi mzee nikaingia tena tumboni kwa mama nizaliwe? Ndio swali hili hili. Yesu akamjibu tu kirahisi akamwambia, Nikodemo, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ndio maana nimesema hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma kutokako na huenda, yani wewe huwezi kujua upepo ulikotoka wala unakokwenda, ila utaona tu umepita. Anasema ndivyo alivyo mtu aliyezaliwa mara ya pili. Maana yake ni mtu anaishi katika namna ya kutokueleweka eleweka hivi, hajulikani kama alikotoka wala hajulikani anakoelekea. Yaani giza linakushangaa shangaa tu, halielewi chochote. Dunia inakushangaa shangaa tu, haielewi chochote. Wanaona tu maisha yako yanazidi kwenda, yaani haieleweki, kwa sababu ile namna ya mwanzo na ile namna ya mwisho ina Mungu mwenyewe.
Upo hapo katikati tu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa neno lake alilolituma kwetu kutuponya na kutoa kwenye maangamizi. Naamini kabisa kwamba Mungu ametujenga, na ili tuweze kujengwa vizuri tunatakiwa tudumu katika ile hali ya kujifunza na kukiri ulichojifunza mpaka kifikia hatua ya kuwa maisha yako. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa neno lake lenye uzima analolituma kwetu kila wakati kutuponya na kututoa kwenye maangamizi yote. Kwa hiyo nazidi kuwakaribisha darasani. Roho Mtakatifu yuko, ni mwalimu wetu, atatufundisha hatua kwa hatua. Kila ambacho unaona ni kigumu leo, endelea kujifunza. Kuna wakati kitakuwa chepesi, kwa sababu ugumu unasababishwa na hali ya ndani ya mtu ambayo imejengwa kama ngome ya giza inayozuia kitu chochote kisiingie. Lakini neno la Mungu lina nguvu, na wakati unavyozidi kuliishi litafika mahali litabomoa hiyo ngome, litabomoa hicho kiambaza, na utajikuta umewekwa huru kabisa. Kwa hiyo napenda nimshukuru Mungu kwa neno lake alilolituma kwetu. Tumelipokea kwa shukrani, na Mungu atupe wakati mwingine pia tujifunze mbele zake. Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, naomba kwa ajili ya kila nafsi ambayo imejihudhurisha katika darasa hili, kwamba ile kiu iliyoko ndani yake ikapate maji yatokayo katika asili ya kuzaliwa kwetu mara ya pili, asili ya maisha mapya. Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, kila nafsi ikapate neema ya kuisikia sauti yako inayosema kwa habari ya moja kwa moja jinsi nilivyoumbwa, jinsi tulivyoumbwa na lile kusudi la kuumbwa katika maisha yetu. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila nafsi iliyoko mahali hapa, kila roho iliyojihudhurisha mbele zako kwa ajili ya kujifunza elimu ya maisha mapya ya nuru. Baba, neno hili likawe na nguvu ya kuponya, likawe na nguvu ya kufungua, likawe na nguvu ya kuweka huru, kwa kuwa nafsi hizi zimezaliwa mara ya pili, ni wana wa Mungu aliye hai. Giza huna kitu kwa kila nafsi iliyoko mahali hapa. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakemea kila aina ya ugonjwa, udhaifu, giza na watendakazi wako na kazi zako, nazifunga rasmi kwenye hii nafsi kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Takasika na uwe mzima. Wewe ni kiumbe kipya, wewe ni mwana wa nuru, umezaliwa na nuru na asili yako mpya ni nuru. Giza halina kitu kwako. Kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, takasika na uwe mzima, takasika na uwe mzima. Pokea roho ya uzima kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu, uwe huru katika ndoa, katika kipawa, katika mwili na miaka yake. Takasika na uwe mzima, takasika na uwe mzima, takasika na uwe mzima kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea roho ya uzima, pokea siku za baraka. Maisha mapya ni baraka, maisha mapya ni furaha, maisha mapya ni kicheko, maisha mapya ni ushindi, maisha mapya ni afya njema, maisha mapya ni jinsi ulivyoumbwa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa neno la Mungu lenye uzima lililotumwa kwetu leo, na ukawe hivyo sawasawa na ulivyoumbwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wanao. Kwa moyo wa furaha tunajitiisha ndani yako, damuni mwa mwana kondoo, damuni mwa Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Karibu darasani kuanzia siku ya kesho jioni na kuanzia Jumanne asubuhi. Mungu awabariki.
Amen.